Basi bwana, kilichobaki ni furaha iliyoje kwa upande wa familia ya Kajala Masanja akiwa na mwanaye Paula mara baada ya Rayvanny kumposti Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimewahi kuzungumza pia hapa hapa Hot Chamber kwamba moja kati ya jambo ambalo pia mama yake Paula anafahamu kwamba ni namna gani mwanaye wa kuitwa Paula pia anavyompenda Rayvanny, na amekuwa akiipambania nafikiri hii nafasi, na of course pia nimekuja kugundua kitu pia kwamba Kajala alikuwa akiona mwanaye hayupo sawa since Rayvanny hataki kabisa kuonesha ukaribu na mwanaye Paula. Nafikiri tangu wamekosana kuna vitu vilikuwa haviendi sawa. And of course moja kati ya kauli yangu ambayo sitoacha kuikumbusha siku zote ni ile kauli ambayo nimekuwa nikikujuza kwamba bwana Paula amewahi kumwahidi mama yake. Yaani hii nairudia tena kwamba kama itatokea mama yake akamzingua, yani kuharibu penzi lake na Rayvanny, basi mtoto yuko radhi kuiacha dunia. Na hiki ndicho tunachokiona sasa hivi. Jana mara baada ya Mr. Chui Rayvanny kutuwekea video yetu, kutuwekea picha yetu pale kwenye ukurasa wake Instagram, kumradhi. Tumeona kinachotokea baada ya muda mfupi tu mama yake akiwa na mwanae. Bana, kuna hiyo kicheko ambayo imepostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala Masanja pamoja na Paula mwenyewe. I say utapenda kwa sababu inatajwa kwamba ni mtoto amekuwa na furaha kwanza ya kutosha kwa sababu penzi bwana limerudi na limeanza upya. Sijui unanielewa. Vitu vimeanza mwanzo kabisa. Hii hapo naambiwa ni kama zamani. Bana, kazi ngumu sasa hivi iliyopo ni kwa dada yetu kipenzi wa kuitwa Fayma, kwa sababu Chui bana amekuwa anachanganya sana, na nafikiri pia moja kati ya mashabiki zake, kama wewe pia ni moja kati ya mashabiki zake, utakuwa huelewi kinachoendelea mpaka sasa hivi kwamba wapi ni wapi Ray, mbona unatuchanganya kiasi hiki? Lakini ni muda mrefu kidogo tangu tumemuona Paula akiwa ana enjoy na kufurahi kama ambavyo tumeona jana. Lakini wapo watu pia wamesema kwamba hili cheko ambalo wameliweka yeye na mama yake Kajala ni kuna namna ambavyo walikuwa wakimcheka Rayvanny, au vipi? Kwa sababu baada ya ugomvi wa Paula na Rayvanny, bana Chui ni kama alirudisha mapenzi kwa bidada Rayvanny na wakaendelea na maisha yao, na kuna vijembe ambavyo Fayma pia alikuwa anavitoa kwa ajili ya Paula, au vipi bwana? Lakini sasa hivi tangu penzi limerudi kwa Paula, kazi inakuwa ngumu tena kwa mrembo Fayma. Tunakumbuka mwanzo kabisa Fayma alipata ugumu sana mapenzi ya Chui pamoja na Paula yalivyokuwa akimuendesha. Hiyo time ndio zilivuja voice note pia ambazo bibi Fayma alikuwa anamfuatilia Ray anaishi wapi. Hiyo time pia watu ndio walipelekana mpaka Masentro huko, unajua zile mambo yalikuwa mengi sana, mengi sana, mengi sana. Lakini sasa hivi bana, sijajua Ray anachokiwaza ni kipi, na moja kati ya swali kubwa limekuwa ni hilo hilo tu, watu wanajiuliza kitu gani ambacho kimetokea kwa Ray mpaka kumposti Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu Rayvanny hajawahi kumposti Fayma kwenye ukurasa wake wa Instagram, japo nakumbuka ni kama amewahi kumposti Snapchat huko, lakini ilikuwa ngumu kidogo kuweza kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini jana Paula kwa mara ya kwanza tangu tumeingia mwaka 2023, lakini pia tangu miezi ya 8 hivi mwaka wa jana mpaka leo tunamuona tena Paula akiwa anameremeta, amependeza zaidi kwenye ukurasa wa Rayvanny, kitu ambacho kimekuwa ni adimu kidogo kumuona Fayma mzazi mwenzake akiwa amepostiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna moja kati ya jamaa anasema da, hii nafasi ya kupostiwa hapa na Rayvanny angeipata Fayma, sijui kama tungekunywa maji. Lakini Paula bana pia furaha alionayo ni mara baada ya hilo tukio kufanyika, ameishia na sisi hii video akiwa na mamake mzazi Kajala Masanja akiwa na enjoy, wanatabasamu. Lakini pia mamake mzazi Kajala anamuuliza Paula kwamba sasa hivi uko sawa? Paula anacheka anasema hebu niache mama, au vipi? Sasa moja kati ya swali ambalo bi mkubwa anamuuliza Paula kama upo sawa sasa hivi, watu wengi wanasema ni kwamba baada ya mama na Ray kuyamaliza matatizo yao, kwa sababu kama mama unatakiwa kuwaweka watoto chini na kuwahoji kwa nini mmezinguana, tatizo ni nini? Unamuuliza mwanao kama bado anamwaminia jamaa, mwanao anakuambia pia kwamba bado anamwaminia sana, alafu anayamaliza maisha yanakuwa yanaenda poa. Kwa upande wa Chui pia anafikiria ameona afunike kombe mwana haramu apite, maisha yaendelee. Ni ngumu kwa upande wa Rayvanny of course kuachana na Paula kama tunavyosikia mara kadhaa. And by the way, tangu wamezinguana, lakini Paula pia amekuwa mvumilivu wa kusubiri bibi wake aweze kurudi na maisha mengine yaweze kuendelea.
Hapa katikati kulitokea story mingi sana. Tulisikia pia baadhi ya story watu wakisema eti Paula anatoka na Juma Jux, na baadaye tukaja kugundua hivi vitu sio kweli na ilikuwa sio poa kabisa. So mtoto alikuwa anamsubiri bwana Chui and Chui is back. Endelea kuenjoy hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. Baadaye tarudi hapa tuendelee kupiga.